Miongoni mwa tetesi ambayo inazungumziwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni tetesi ambayo inamuhusu fullback ya kushoto wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hapa namzungumzia Joyce Lomalisa Mutambala kuweza kuomba kuondoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na aliweza kuandika barua katika uongozi wa klabu ya Yanga ya kwamba anataka kuondoka. Hivyo uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans haujalaza damu, umeanza kutafuta mchezaji ambaye ataziba pengo la Joyce Lomalisa Mutambala, na macho yao yametua pale nchini Uganda kwa fullback ya kushoto ambaye anafahamika kwa jina la Mustafa Kiza. Beki huyu wa kushoto ambaye kwa kipindi kirefu amekuwa akitumikia klabu ya KCCA ya Uganda, lakini hapo awali alishawahi kucheza ligi kuu nchini Marekani ambayo inafahamika kwa jina la MLC. Amekuwa ni beki mwenye kiwango bora kweli kweli, beki ambaye ana uwezo wa kuweza kuanzisha mashambulizi, kupanda mbele na kutoa pasi za mabao. Vigogo Yanga wanatarajia anaweza kuziba nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala ikiwa Lomalisa ataweza kuondoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Umri wa Mustafa Kiza usiwe na wasiwasi naye kwa sababu ameweza kuzaliwa mnamo tarehe 3 ya mwezi Oktoba mwaka wa 1999. Kwa hivyo ni kijana mdogo kweli kweli mwenye umri wa miaka 23 na alizaliwa pale Kibuli, Kampala nchini Uganda. Miongoni mwa beki mzuri kweli kweli ambaye alishawahi kucheza ligi kuu ya pale nchini Marekani, na kama ambavyo unafahamu ya kwamba mtu ambaye ameshaweza kucheza mpira wa kulipwa, professional footballer, ni miongoni mwa wachezaji wenye skills kubwa, lakini pia wenye uwezo mkubwa kuweza kuamua matokeo na kuifanya klabu ijivunie na ubora wake, lakini pia kuweza kucheza nje kunampa nafasi kubwa. Ikiwa Joyce Lomalisa Mutambala ataondoka katika klabu ya Yanga, basi Kiza atajiunga na klabu ya Yanga. Upi mtazamo wako kuhusiana na fullback hii ya kushoto, lakini pia Lomalisa kuweza kuondoka? Andika hapo katika sehemu ya comment. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, mtazamaji wa Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.